Tumekuwa na changamoto ya kupata mtaji. Tunafahamu sheria ya mabenki inatuelekeza kwamba tukitaka kuwa na benki ya kitaifa au benki yote ya kibiashara ya kitaifa lazima iwe na mtaji kuanzia bilioni 15 kuendelea. Sasa kwa sasa kama ushirika tumebakiza benki moja ambayo ni benki ya Kilimanjaro, benki ya ushirika ya mkoa wa Kilimanjaro, ambayo kwa sasa tumeitumia yenyewe kama ni sehemu ya kukusanyia mtaji kwenda kwenye benki ya kitaifa. Sababu plani tuwe na benki ya kitaifa ya ushirika ambayo imelengwa kufunguliwa hapa Dodoma na itakuwa na matawi nchi nzima. Kwa tunaweza kuanza kwa matawi ya zone na baadaye tutaenda kila mkoa. Ndio. Kwa product zako kwenye vyama vya ushirika kwa benki ya ushirika zitakuwa zinajielekeza zaidi kwenye yale mambo yanayofanyika kwenye ushirika zaidi tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sasa kwa takwimu za kuishia mwezi wa pili, mtaji uliopo ni kama bilioni 5 na kidogo. Kwa hiyo tuna upungufu wa bilioni kama 10 hivi kufikia bilioni 15.
Kutokana na kuwepo kwa taarifa za ubadhilifu wa fedha ndani ya vyama hivyo, Bwana Nyakunga amezungumzia hali ilivyo kwa sasa tangu kuanzishwa kwa sheria ya huduma ndogo za fedha.
Sasa baada ya ile sheria hata sisi imetuwezesha sasa kutengeneza mfumo wa usimamizi wa TEHAMA wa kielektroniki ambao sasa hivi tunaanza kupata taarifa kupitia mfumo, kuna form zinajazwa kupitia mfumo zinaletwa. Kwa hiyo mtu anapochelewa unaona kabisa kwenye system kwamba bado hujaanza kufanya vizuri na tunakaribia kuzindua, lakini tumeanza ku practice, tunaona kwamba matokeo ni makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mfumo wetu kuhakikisha kwamba hilo linafanyika.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wote, mwenyekiti wa jukwaa la mameneja Bwana Bosco Simba amesema watakwenda kufanya mabadiliko makubwa na yenye tija kwa jamii kupitia mafunzo watakayoyapata ndani ya siku 4 za mkutano huo.
Yote uliyosema tumeyapokea, tumeyasikiliza, pamoja na mrajisi msaidizi vyama vya ushirika vile vile tumeyapokea, na mengine ambayo tutajifunza hapa kwa siku hizi 4 tutayapokea yote sisi mmoja mmoja, lakini tufike kwenye vyama vyetu tuna taratibu za kushirikisha watendaji wengine, na yale ambayo yanahusisha board basi tutawashirikiana nao kwa ajili ya kujenga zaidi uwezo katika vyama vyetu na Tanzania nzima. Na nitoe wito kwa mameneja kwamba kwa siku hizi 4 basi tuconcentrate kwa kile ambacho tumekifanya, kilichotuleta hapa kwa manufaa yetu sisi binafsi na vyama vyetu Tanzania nzima kwa ujumla.
Kauli mbiu ya mkutano huo inasema, meneja wajibika, timiza wajibu wako, ongeza thamani kwa huduma bora. Alfred Blahya, Dodoma TV.